Kuelewa
The God we serve is a generational God.
ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vizazi,
And that's why we hear him saying,
na ndiyo sababu tunamsikia akisema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, yeye ni Mungu wa Isaka, yeye ni Mungu wa Yakobo.
he is the God of Abraham. He is the God of Isaac. He is the God of Jacob. That tells me this is a God of generations.
Hiyo inaniambia ni Mungu wa vizazi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And that's why at some instances,
Na ndio sababu kwa mambo mengine
you will hear that I will bless to your fourth generation.
wanasema ya kwamba utabarikiwa hata kwa kizazi chako cha nne.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
If the God blesses to the fourth generation,
Kama Mungu anabariki mpaka kizazi cha nne,
he can still curse
anaweza pia laani
to the fourth generation, because he is a generational God.
kwa kizazi cha nne, kwa sababu ni Mungu wa vizazi.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a time you look for a problem. You try to solve a problem.
Kuna wakati mwingi unajaribu sana kusuluhisha tatizo.
You try to sort a situation in your family.
Unasuluhisha tatizo katika jamii yako.
You try to sort an issue in your business.
Unajaribu sana kutengeneza jambo katika biashara yako.
You try to pave way for poverty to leave your family.
Unatafuta mbinu ya kuondoa umaskini katika familia.
But the more you work harder,
Lakini unapoendelea, unapong'ang'ana,
the more you struggle, you are still in the same position.
bado uko katika nafasi hiyo.
You have tried to pray.
Umelia sana ili uombe.
You have tried to go for fasting.
Umejaribu kwa maombi ya kukosa kula.
You have tried to move from one church to another,
Umejaribu sana kutoka kanisa moja kwenda lingine,
trying to look for a solution.
ukijaribu kutafuta suluhu.
The problem is not the prayers.
Shida si maombi,
The problem is the foundation.
shida ni misingi.
Hello.
Halo, halo.
Hello. The problem that you suffer,
Shida ambazo zinakukumba
it is in the foundation.
ziko katika misingi hiyo.
Until you understand the foundation you're coming from,
Mpaka uelewe misingi ile ulipotoka,
that when you will overcome.
hapo ndipo utakapofaulu.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are people who struggle day by day.
Kuna watu wanang'ang'ana kila siku.
Have you not heard of families that a boy child is never born in that family?
Wewe hujasikia familia ambazo mtoto wa kiume azaliwi pale, na anapozaliwa sharti afe,
And if he is born, he will not survive. He will die.
atakufa.
Have you not heard of the family that daughters of that house,
Haujasikia familia ambazo binti wa nyumba hizo
they are never married? And if they are married,
hawaoleki, na kama watapata ndoa lazima wafe.
they will have to die. Have you not heard of diseases that they are taken to hospital and the doctors say,
Haujasikia wewe kwa magonjwa ambayo yanapelekwa hospitali na daktari anasema
go back to your village.
rudi kwa kijiji chako,
Go back to your village.
rudi kwa kijiji chako.
Have you not heard of the people who school so much?
Haujasikia wewe kwa watu ambao walienda shule vizuri, wako wamehitimu vizuri,
They have degrees, but they never get employed.
lakini hawapati kazi.
Have you not heard of the people who struggle
Haujasikia wewe watu ambao wanang'ang'ana wakuwe watu,
to be people, but the much they struggle,
lakini wanapoendelea tu kung'ang'ana
the more they go behind?
wanazidi tu kurudi nyuma.
This tells me the problem, it is in the foundation.
Inaniambia shida iko katika misingi.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Today I want us to understand
Leo ningependa tuelewe
the foundations you're coming from.
misingi ambayo umetoka wewe.
As I am ministering, I want you to go back in your village.
Ninapohudumu ningependa urudi pale kijijini.
Try to look your family.
Peleka mawazo kwa jamii yako.
Try to look where you're coming from.
Peleka mawazo mahali ulipotoka.
What are you suffering?
Wewe unaugua nini?
What are you going through?
Wewe unapitia yepi?
What are the proverbs in your family?
Mithali ni gani hizo katika familia zako?
Have you not heard That this disease, it is for this family.
Haujasikia ya kwamba ugonjwa huu ni wa hii familia.
This cancer, it is of this family.
Aha, hii kansa ni ya hii familia.
Whenever you go to hospital, you are asked, is anyone in your family have cancer?
Unapoenda hospitali unaulizwa, kuna mtu katika familia yako ameugua kansa?
What does that tell you?
Hiyo inakuambia nini?
It is generational.
Ni mambo ya kimsingi.
It is generational.
Ni mambo ya kimsingi.
There is a foundation somewhere that is speaking against your success.
Kuna msingi mahali ambayo inafanya kazi kinyume na maisha yako.
There is an altar somewhere speaking against your existence.
Kuna jambo mahali ambayo inang'ang'ana, inapigana sana
And we are here today to say you will overcome.
na tuko hapa siku ya leo tukuambia kwamba utapita.
To say you will overcome.
Tukuambia kwamba utapita.
Where your parent never went,
Mahali wazazi wako hawakwenda, utaenda.
you will go. You will go.
Utaenda.
You will go.
Utaenda.
If your people never drove a vehicle,
Watu wako kama wakuendesha gari, ninakwambia siku ya leo utaenda kuendesha gari.
I'm saying today, you are going to drive. You are going to drive because the God we represent is a God who fights for his people.
Utaendesha gari kwa sababu Mungu tunayemwakilisha ni Mungu ambaye anapigania wana wake.
It doesn't matter the proverb they said.
Haijalishi mithali walizosema,
It doesn't matter who spoke.
haijalishi wamesema nini, haijalishi zilizotolewa.
It doesn't matter the sacrifices they made. I am coming to speak today as a minister of God.
Nimekuja kukuambia siku ya leo kama mhudumu wa Mungu, utafaulu.
You will overcome. You will overcome.
Utafaulu.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our children will excel.
Watoto wetu watafaulu.
Come on, I'm saying again.
Ninasema tena, watoto wetu watafaulu.
Our children will excel. Our business will excel.
Biashara zetu zitafaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
May the people who sent words in our life,
Wacha watu ambao wametuma maneno kwa maisha yetu.
we are sending fire.
Tunatuma moto.
We are sending fire.
Tunatuma moto.
We are sending fire.
Tunatuma moto.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You will not become what they wanted you to become.
Hautakuwa chenye wanataka ukue.
You will not suffer where your mother suffered.
Hautang'ang'ana jinsi mama alivyong'ang'ana.
You will not struggle because your parents struggled.
Hautang'ang'ana kwa sababu maombi yako ni ya kung'ang'ana.
You are going to be victorious.
Utaenda kuwa mshindi.
You are going to overcome.
Utaenda kushinda.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The foundations that speak.
Misingi ambayo inaongea.
There are family patterns that follow people.
Kuna baadhi ya mambo ya kifamilia yanayofuata watu,
And we are overcoming them in Jesus' name.
na tunaenda kuyashinda kwa jina la Yesu.
The proverbs that were said in our life.
Mithali ambazo zimezungumzwa kwa maisha yetu,
It doesn't matter they disliked you, that's why they said what they said.
haijalishi walikuchukia ndio sababu walisema walioyasema.
It doesn't matter they didn't love our family.
Haijalishi pengine hawakupenda familia zetu.
There is something I want you to understand.
Kuna kitu ningependa uelewe,
There is a foundation that speaks in people's life.
ya kwamba kuna misingi ambayo inazungumza kuhusu maisha ya watu, na mpaka uyavunje hauwezi hepa.
And until you break them, you can never run away. You can move from this country.
Unaweza tembea kutoka nchi hii
You get a green card to USA.
upate hicho cheti uende Amerika,
You will be brought back with a red card.
utarudishwa hapa na cheti chekundu,
Because there is a foundation in your family that is saying you will never excel.
kwa sababu kuna misingi katika familia yako ambayo inasema hautafaulu,
And you cannot sort a problem that you don't understand.
na huwezi suluhisha shida ambayo huielewi.
You have to understand the root cause
Lazima uelewe misingi ya shida hiyo
so that you can heal the world.
ili upate kupona.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of us were born traditionally.
Wengine wetu tulizaliwa kwa misingi ya kifamilia.
Our placentas were presented in altars.
Placenta zetu.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They were declared, they were sent somewhere.
Zikatupwa mbali.
There were sacrifices that were made.
Kuna dhabihu ambazo zilifanywa.
There is names and words that our old grandmother
Kuna majina ambayo tulipewa na nyanya zetu ambazo zinatufuata kwa familia zetu.
that follows us in our family. We hear people called Kenywa, for example.
Tunapata ya kwamba
And this person becomes a total drunkard.
na huyu mtu anakuwa mlevi chakari.
He's coming, the name is coming back from the grandfather.
Jina lake linatoka huko huko nyuma kwa babu zetu.
And when the grandfather gave the name,
Na babu alipopeana hiyo jina,
and the generation of drunkenness continues to dismantle the family.
na kizazi cha ulevi kikaanza kuharibu familia hiyo kwa ulevi.
When this person is not a drunkard,
Wakati huyu mtu si mlevi, ni mtu mzuri sana.
he is a very good man. But the moment he tastes that thing,
Lakini anapoonja kinywaji kile,
he becomes a total different person.
anakuwa mtu mwingine tofauti sana.
Before he tastes it, he can even cry to God.
Kabla hajaionja, anaweza atalilia Mungu.
He will come and say he wants to be back to ministry.
Atakuja aseme ya kwamba anahitaji kurudi katika huduma.
He will say he wants to be a good father.
Atasema ya kwamba anahitaji kuwa baba mzuri.
But the moment he visits that place,
Lakini anapotembelea mahali pale,
he becomes a different person.
anakuwa mtu mwingine tofauti.
I don't take that casually.
Sichukui hilo tu jambo la kawaida.
There is something that is destroying the life of that young man.
Lazima kuna jambo ambalo linaharibu maisha ya huyo mtu.
And we are going to uproot it from the roots.
Na tunaenda kung'oa leo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Read together with me in the book of the First Kings
Soma nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza
21.
21.
First Kings 21 verses number 29.
Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 19.
See, though Ahab humbled himself before me, because he humbled himself before me, I will not bring evil in his days, but in his son's days will I bring evil upon his house.
Huoni jinsi Ahabu alivyojithili mbele yangu? Basi kwa sababu amejithili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can read again.
Nitasoma tena 29. Huoni jinsi Ahabu alivyojithili mbele yangu? Basi kwa sababu amejithili mbele yangu, nitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Let's go again in the book of the Second Samuel
Twende tena katika kitabu cha Samueli wa pili
3 and verses number 16.
mlango wa 3 mstari wa 16.
And her husband went into her along, weeping behind her to Belhum. Then said Abner unto him, Go return, and he returned. And Abner had communicated with the elders of Israel, saying, You ought for David in time past to be the king over you. Now then do it, for the Lord has spoken of David, saying, By the hand of the servant of David, I will save my people Israel out of the land of Philistines and out of the land of their enemies.
16. Huyo mumewe akafuatana naye akiendelea na kulia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abneri akamwambia, haya rudi, naye akarudi. 17. Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa Israeli akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki. 18. Basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote.
Let's go in 25. Thou knowest Abner, the son of Ner, that he came to deceive thee, and to know why going out they coming in, and to know all that thou doest. And when Joab was Was come out from David, he sent messengers after Abner, which brought him again from the well of Sirah. But David knew it not. And when Abner was returned to Hebron, Joab took him aside in the gate to speak with him quietly, and smote him there unto the fifth rib, that he died for the blood of Asahel his brother. And afterward, when David heard it, he said, I, this is where the point is coming. He said, I and my kingdom are guiltless before the Lord forever, forever from the blood of Abner the son of Ner. Let rest on the head of Joab and all his father's house, and let there not fail from the house of Joab one that has an issue, or that is a leper, or that leaneth on a staff, or that falleth on the sword, or that lacketh bread.
25. Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri, ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. 26. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. 27. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango, ili aseme naye kwa faraga. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. 29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I wanted you to understand something.
Nilipenda uelewe jambo.
In the First Kings,
Kwa Wafalme wa Kwanza,
when Ahab went before God and humbled,
wakati Ahabu alipoenda mbele za Bwana na kunyenyekea,
after he was doing an idol worship,
baada yake kutumikia miungu,
he went back to God and repented.
alirudi kwa Mungu na akatubu.
God told Samuel to tell Ahab,
Mungu akaambia Samueli amwambia Ahabu,
I have forgiven him, but
nimemsamehe, lakini
I will punish his sons
nitawapiga wana wake
for what Ahab has done.
kwa yale Ahabu aliyoyafanya.
There is one thing I want you to understand.
Kuna kitu moja ningependa uelewe.
God did not punish Ahab,
Mungu hakumpiga Ahabu,
but he carried forward
lakini alibeba adhabu hiyo
to the sons of Ahab.
kwa wana wa Ahabu.
There are many things that we suffer
Kuna vitu mingi, mingi ambavyo tunapitia
because of the things that were done
kwa sababu ya vitu ambavyo vilifanyika,
that you did not do yourself.
ya kwamba vitu ambavyo wewe hukuvifanya.
If the sons of Ahab never understood this,
Kama wana wa Ahabu hawakuelewa hili,
they kept crying, they suffered.
waliendelea kulia na kuhangaika.
It is not because they did anything wrong,
Si kwa sababu walifanya jambo lolote mbaya,
but because their foundation
lakini misingi yao inawapiga.
is fighting them. There is one thing I want you to get.
Kuna kitu moja ningependa uelewe.
This is God carrying forward a punishment.
Huyu ni Mungu ambaye anabeba adhabu.
We go in the second Samuel.
Tukienda katika Samueli wa pili,
When David understood what Joab has done to Abner,
wakati Daudi alipoelewa yale Joab aliyofanya, akasema,
he said, David and my house,
Daudi na nyumba yangu,
I am guiltless
mimi sina kosa kwa lile ambalo umefanya,
for what you have done. But let it be known from today
lakini wacha ijulikane kuanzia leo
that in your family,
ya kwamba kwa familia yako
they will never lack
hawatakosa chochote,
a person with an issue of blood
hawatakosa mtu aliye na damu
and a leper.
na Na mtu mwenye ukoma.
This brings me to the New Testament.
Hii inaleta katika Agano Jipya.
In the New Testament, we have a woman suffering the issue of blood.
Kwa Agano Jipya kuna mwanamke ambaye aliteseka sana kwa kutoa damu kwa miaka 12.
For 12 good years, she had suffered the issue of blood.
Aliugua sana kwa tatizo hili la damu.
These good studies,
Kwa jambo hili,
the good scholars of the Bible,
kwa hawa waandishi wakubwa wa Biblia watakwambia
they will tell you she was from the lineage
alikuwa anatoka katika familia ya Joabu.
of Joab. There is a man we call Naaman,
Kuna mtu ambaye anaitwa Naaman,
the commander of the Syrian soldiers.
mkubwa wa vita katika hiyo nchi.
He was a leper.
Alikuwa ameugua ukoma.
The Bible says he had received it as a curse.
Biblia inasema alipokea kama adhabu.
That tells me it is not his own mistake.
Hiyo inaniambia si kwamba ni makosa yake,
It was not the mistake of that woman to suffer the issue of the blood,
si makosa ya mwanamke huyo kuanza kutokwa na damu,
but it was generational.
lakini ilikuwa jambo la kizazi, ilikuwa inatoka mahali.
It was coming from somewhere. And the woman was telling Jesus, I have gone to different doctors
Na mwanamke alikuwa anamwambia Yesu, nimeenda kwa matibabu tofauti nitibiwe,
to be treated, but there is nobody who has a solution for my problem.
lakini hakuna aliye na jibu kwa ajili ya tatizo langu.
But the woman knew one thing.
Na mwanamke huyu alijua jambo moja,
If I touch the hem of his garment,
ya kwamba nikiguza tu vazi lake nitapona, nitapona.
I will be healed. I will be healed. It doesn't matter what you're suffering.
Haijalishi ni nini unaugua,
It doesn't matter how many years you have suffered.
haijalishi miaka ngapi umeugua,
It doesn't matter what you're suffering as a family.
haijalishi nini familia yako inaugua,
It doesn't matter how many years you have suffered.
haijalishi miaka uliyong'ang'ana, lakini siku ya leo tunavunja madhabahu hayo,
But today we are breaking the bondages. We are breaking those curses that were said.
tunavunja laana hizo zilizosemwa,
We are breaking those words that were spoken.
tunavunja maneno hayo yaliyosemwa.
We will not suffer what we didn't start.
Sisi hatutateseka jinsi hivi,
We will not struggle because of other people.
hatutang'ang'ana kwa sababu ya watu wengine.
We are going to shine
Tutaenda kung'ara,
if they like it or they don't like it.
wakitaka wasipotaka.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This makes me to use one of my small story.
Hii inanipeleka katika historia yangu fupi.
I'm one person,
Ni mtu tu mmoja,
I believe.
yeye ni mtu tu mmoja anaamini.
I have 3 certificates.
Ako na shahada tatu.
KCSE certificates, 3 of them.
Ako na cheti cha KCSE, cheti cha sekondari.
I did my first KCSE.
Alifanya mtihani wake wa KCSE,
I got a B plain of 61 points.
akapata alama ya B chanya.
And the entry point to the university,
Na zile pointi ambazo zilihitajika kwake kujiunga na chuo kikuu zilikuwa alama 63.
it was 63. I had to go back
Alirudi tena shuleni aende asome tena,
to study again. I scored 62.
akapata alama 62.
Still the entry to the university,
Akapata pointi za kumpeleka chuo kikuu.
still the points to the university
Bado alama za kwenda chuo kikuu zilibaki kuwa 60 na
remains 63. I had to go back again
alirudi tena mara ya tatu
so that I can go to the university.
ili apate kupenya kwenda chuo kikuu.
There is something I want you to understand.
Kuna kitu ningependa uelewe.
In our family, we had nobody who has ever went to the university.
Kwa familia yao hakujawahi kuwa na mtu aliyeenda chuo kikuu.
And I to move from that thing,
Na yeye kutoka katika misingi huo haikuwa rahisi.
it was not easy. It was not easy.
Haikuwa rahisi.
I used to teach some other students in our class.
Alikuwa anafundisha wanafunzi wengine darasani,
But when KCSE comes,
lakini mtihani unapokuja anaanguka.
I have failed. I am busy teaching somebody to do mathematics.
Yeye anang'ang'ana kufundisha mtu hesabu.
In internal exams,
Kwa mitihani ambayo inafanywa katika
I'm the best.
Yeye anaibuka kuwa mshindi.
But when it comes to KCSE,
Lakini tunapoenda katika KCSE,
I will never find the door to the university.
yeye apati pointi za kwenda chuo kikuu.
There is something that I understood.
Kuna kitu alielewa
There is something that is straining me back,
ya kwamba kitu ambacho kinamrudisha nyuma,
that you will not excel academically.
ya kwamba hatafaulu kimasomo.
In our family, we went for fasting.
Kwa familia yao wakaenda katika maombi ya walienda na wakaomba.
We went and played. I remember that day.
Anakumbuka siku moja kwa kanisa lao,
In our church, the pulpit by then,
madhabahu kwa wakati huo
it was a muddy one.
ilikuwa mbaya.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then I had to go and write the grade I want.
Na akaenda kuandika alama anazozitaka
Prophetically.
kwa njia ya unabii.
I went on the altar.
Akaenda katika madhabahu.
I dug a hole
Akachimba shimo pale.
on that altar alone.
Kwa hiyo madhabahu peke yake.
And I placed the grade I want.
Akaandika zile alama anazotaka
And I sealed the place.
na akafunika shimo lile.
The reason I was doing that,
Sababu ambayo alikuwa anafanya hayo
I was claiming I want to go.
ni kwamba alikuwa anaazimia kwenda.
Praise be the name of the Lord. Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is something I want to show you.
Kuna jambo ningependa nikuonyeshe
There is a time you will struggle
ya kwamba kuna muda utang'ang'ana
to get from where you are
utoke kutoka mahali ulipo ili uende katika hatua nyingine.
to go to some point. It is not easy.
Si rahisi.
It is not easy.
Si rahisi.
There is people that you need to struggle.
Kuna watu ambao wanahitaji kung'ang'ana.
You need to fight the foundations.
Unahitaji kung'ang'ana na kupigana na misingi.
Say what they did and what they said, you're not part and parcel.
Chochote walichosema na walichofanya si sehemu yako.
You will go.
Utaenda.
You will go.
Utaenda.
Do you know why I thought it was foundational?
Unajua ni kwa sababu gani nilielewa kama lilikuwa suala la misingi?
My mother is a prayerful woman.
Mamake ni mama mwombezi.
One day she came and told me,
Siku moja akaenda kwake na akamwambia, niliota
I dreamt you're telling me you're trying to see a cup of milk,
ukiniambia unajaribu kuona kikombe cha maziwa,
but the urine of your grandmother,
lakini mkojo wa bibi yako, nyanya yako,
it doesn't let you to see well.
unakuzuia kuona mbele.
That is something that you will need to understand.
Hicho ni kitu ambacho unahitaji kuelewa.
When we talk of a milk,
Umuhimu wa maziwa.
we talk of land of plenty and excellence.
Unaongea kuhusu kufaulu na kufanikiwa.
But when you're being closed your eyes, you can't see.
Lakini wakati unapofungwa macho huoni.
By your grandmother that died a long time ago,
Na nyanya yako ambaye alifa miaka mingi iliyopita inakwambia
it tells you there is a fight in your foundation.
kuna vita katika misingi yako.
And until you fight it,
Na utakapotupigana na misingi yako ndipo utakapofaulu.
that's when you will excel. That's when you will excel.
Ndipo utakapofaulu.
Poverty is not our portion.
Umaskini si
We cannot struggle Monday to Saturday.
hatuwezi ng'ang'ana kutoka Jumatatu mpaka Jumapili.
But if somebody today asks you,
Lakini mtu anapokuambia leo
help me 1,000,
nisaidie na shilingi 1000, hauna.
you don't have. And you're busy working.
Na wewe tu unang'ang'ana na kazi.
Every day you're working.
Kila siku unafanya kazi.
It's not like you're not working.
Si kwamba hufanyi kazi.
You're going to work every day.
Unaenda kazini kila siku.
But in case anything happens,
Lakini kama jambo limetendeka,
kindly help us.
tusaidie.
You cannot help.
Hauwezi saidia.
There is a problem somewhere.
Lazima kuna shida mahali.
There is a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
There is spiritual bondages.
Kuna shida ya spiritual.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is speaking against your success.
Ambayo inapigana sana na kufaulu kwako.
And that's why I've come today to tell you,
Na ndio sababu nimekuja siku ya leo.
it doesn't matter the sacrifices that were made.
Haijalishi zile matoleo zilizotolewa.
It doesn't matter where they sat.
Haijalishi mahali walipokaa.
It doesn't matter what they spoke.
Haijalishi walichozungumza.
Some covenants are made.
Maagano mengine yalifanywa,
Sacrifices are made.
kukakuwa na sacrifices.
Altars are prepared to
Ehe. Madhabahu yakatengenezwa
ruin your life,
ili yaharibu maisha yako.
to ruin our life.
Yaharibu maisha yako.
You try and you don't excel.
Unajaribu lakini haufanikiwi.
Our daughters never get married
Binti zetu hawapati waume
because there is a problem somewhere.
kwa sababu kuna shida mahali.
He gets in relationships.
Anaingia katika mahusiano,
He engages and disengages.
anaingia na anatoka.
Why?
Kwa sababu gani?
There is a problem somewhere.
Lazima kuna shida mahali.
Your mother suffers a disease.
Mama yako aliugua ugonjwa
And he says it's our family disease.
na mnasema tu ni ugonjwa wa familia.
There is no family disease in our life.
Hakuna ugonjwa kwa familia zetu.
We are declaring there is no family disease in our life.
Tunatangaza hakuna ugonjwa wa familia kwa maisha yetu.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That disease, we decline it.
Hayo magonjwa tunayaharibu.
That cancer will not be our story.
Huo ugonjwa wa kansa si mmoja wetu.
I'm saying the problem has an expiry date.
Ninasema ya kwamba shida ina mwisho wake.
It is the time to tell the devil, enough is enough.
Ni wakati wa kumwambia shetani, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
We will not suffer.
Hatutang'ang'ana.
We will not suffer as an unbeliever.
Hatutateseka kama wasiokoka.
And when we believe, we continue suffering.
Na wakati tunaendelea bado kuteseka, sisi hatuteseki tena.
We are not suffering again. Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We will not suffer, but we will live to show the excellence of power of our living God.
Hatuteseki tena, lakini tutaishi ili tushuhudie makubwa ya Mungu, kwa Mungu wetu aliye hai.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
They will see what our God can do.
Wataona kile Mungu wetu anaweza fanya.
They must see where they threw us.
Lazima wataona mahali walipotutupa,
The pit that they threw us.
shimo zile walizotutupa.
There is something I love about Joseph.
Kuna kitu ninapenda sana kuhusu Yusufu.
They took him in a pit,
Walimpeleka kwenye shimo
thinking it is the end of the young man.
wakifikiria ni mwisho wa maisha yake.
So it was a connection
Kumbe ilikuwa unganisho kukuwa mtu mashuhuri sana.
to become a prime minister. They might have thrown you in a pit to think it is your end.
Wanaweza kuwa wamekutupa kwa shimo wakifikiria ni mwisho wako, lakini nimekuja kuzungumza na maisha yako ya kwamba inaweza kuwa ni ya kukupeleka mahali, inaweza kuwa ni ya kukuponya, inaweza kuwa ni njia ya kukufanikisha, inaweza kuwa ni njia ya kibali.
But I'm coming to speak to your life. It might be a connection to greatness. It might be a connection to healing. It might be a connection to excellency. It might be a connection to favor. Hey!
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what our God can do.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu wetu anachofanya.
It doesn't matter.
Haijalishi,
You will not only drive, you will fly.
hautaendesha tu.
Hey, you will fly.
Amen.
You will fly.
Utapaa kwa sababu walifikiria
Because they thought you will never know what is your problem.
hautajua ni nini shida yako.
But today we have known, and today we are fighting.
Lakini leo tumejua na leo tunapigana.
It is a time we are declaring war
Ni wakati tunapotangaza vita kwa misingi yetu,
to the foundations, to the sacrifices,
kwa matoleo yetu,
to the covenants that were said against us.
kwa maagano yetu ambaye yalifanywa kinyume na maisha yetu.
We will overcome.
Lazima tutafaulu.
It is time to say we will overcome.
Ni wakati wa kusema tutafanikiwa.
You will find money in your pockets.
Utapata pesa kwa
Money will be there in your pocket.
hakuna
Hello, are you hearing? Money will be there in your pocket.
pesa itakuwa kwa mfuko wako.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You will not be hustling to take to hospital.
Hautakuwa tu unang'ang'ana na kwenda hospitali.
You will not be hustling to go for X-ray.
Hautakuwa tu unang'ang'ana uende kwa vipimo hospitali.
You will not be hustling to go for cancer.
Hautang'ang'ana kwa ajili ya kansa.
You will hustle
Aha.
the name of the Lord for the greatness of your life.
Amen. Kwa ukubwa wa maisha yako, wakati wanapokuona wanaona Mungu ambaye unayemwabudu.
So when they see you, they see the God you worship. They sit back
Kaa nyuma
and go ask their covenants.
na wanaenda kuuliza maagano yao, ni nini inaendelea?
What is happening? What is happening?
Ni nini inaendelea?
Because they have tried so much.
Kwa sababu Wamejaribu sana kukupiga,
to fight you. And when they are busy fighting, you are busy having a connection with the Almighty God.
na wakati wanapoendelea kukupiga wewe unang'ang'ana na kuwa na njia na Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Before the end of the year,
Kabla mwaka hujaisha, watakuja kwako wakuulize, ni nini njia yako?
they will come to you to ask you, what is your formula? What is your formula?
Ni nini njia yako?
And you will tell them, my formula.
Na utawaambia, njia yangu,
When you're busy going for gods of this earth,
wakati ulipokuwa unang'ang'ana kwenda kwa miungu ya dunia hii,
me, I go to the gods of heaven.
mimi nilienda kwa miungu.
When you're going to the witches of this world,
Wakati ulipokuwa unaenda kwa waganga, wakati ulipokuwa unaenda kwa wachawi, mimi nilikuwa naenda kwa Mungu.
when you go to the sorcerers, I go to God. Let me take you to my God,
Wacha nikupeleke kwa Mungu wangu,
and you will see what he can do.
na utaona ni nini hawezi fanya, kwa sababu anachofanya hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya.
Because what he can do, no man can do. I say no man can do.
Ninasema hakuna mtu yoyote anayeweza fanya,
And what our God can't do,
na kile Mungu wetu hawezi fanya haiko kwenye dunia hii, haiko kwenye dunia hii, haiko kwenye dunia hii.
it doesn't exist. It doesn't exist. It doesn't exist. Our God is a miracle worker.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Our God is a game changer.
Mungu wetu ni Mungu wa kuleta utofauti.
He is going to change our tables.
Ataenda kubadilisha meza zetu.
Praise be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now that you have heard,
Na sasa umesikia,
I want you to raise with your feet
ningependa usimame kwa miguu yako
and start declaring war now.
na uanze kutangaza kwa maisha yako.
I want you to declare war.
Ningependa utangaze vita.
Declare war to the altars that speak against you.
Ningependa utangaze vita kwa madhabahu yaliyonena kinyume na maisha yako.
I want you to speak war
Ningependa uzungumze vita
to the any words that were spoken against you.
kwa maneno yoyote yaliyozungumzwa kinyume na maisha yako.
I want you to speak war to anything that is fighting the success of your family.
Ningependa uzungumze vita kwa jambo lolote linalopigana kuhusu kufanikiwa kwa familia yako.
To anything that is fighting the success